ST Bongo, nyumbani kwanza.
Ni kata inayoongoza kwa jimbo letu kuwa na matawi mengi. La pili, ina mnada unaochangia maduhuli ya manispaa, unatoa milioni 2 kila Jumamosi. Lakini wananchi wamejipiga piga, wamejenga shule shikizi inaitwa Makiunje. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alifika na Mtamaa, kata Mtamaa, akaona wamejenga wananchi na vyumba vinne, viwili vimeezekwa. Kubwa zaidi, kwa nini nimesema hili? Wale watoto wa chekechea darasa la kwanza wanakaa chini mheshimiwa. Baada ya kuliona hilo kama Mtamaa, mimi na taasisi moja ambayo nilienda kuwaomba, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa pale, nirudishe kwa jamii. Taasisi moja kubwa wamekubali kutoa madawati 50 ili kukidhi mahitaji ya wale watoto 280. Mheshimiwa diwani wangu ambaye alikuwa meya mstaafu analifahamu hilo jambo. Ninakuomba, na sasa hivi ndio watoto wengi wanaandikishwa kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, wengi wameingia. Naomba wasaidie Mtamaa. Mimi niko radhi kwanza kuchangia sasa hivi kwenye mfuko wangu. Tupate hata dawati 10 tu. Wale watoto waache kukaa chini mheshimiwa, please. La mwisho,
Dawati moja shilingi ngapi?
sijui wataalamu labda wataweza kujibu.
Hebu ngoja mkuu wa mkoa atuambie kwa sababu alishafika kwenye shule.
Mheshimiwa Katibu wa Mwenezi wa Taifa, nilifika kwenye shule hii katika ziara zangu nikiwa na viongozi wote wa manispaa na tulikuta hilo tatizo. Mstahiki meya aliniomba, tukampigia mkurugenzi wa CRDB, ameahidi kuleta dawati 50 mwezi Februari.
Baki ngapi kupungua?
Ni 90. Sijui mimi niliomba kwa ya 90 mheshimiwa.
Sasa wewe ndio mwenye hoja.
90 mheshimiwa.
Umeshakula 50 tayari. Bado ngapi?
40.
Bado 40.
Ndio.
Haya, hapa hapa tunamalizana.
Mheshimiwa, zile 50 ni za nyingine.
Umepewa 50 na mkuu wa mkoa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Alifika akakuta kuna tatizo la nini?
La madawati.
Na akachukua hatua.
Ndio.
Na tayari ameshaongea na mkurugenzi wa CRDB, wataleta madawati 50.
Ndio.
Kwenye hitaji lako bado madawati mangapi?
40.
Bado 40.
Ndio.
Kwa hiyo na 50 ya mwanzo.
Na 50 nyingine.
Haya, hayo 10 uliyosema ni ya nini? Ulikuwa unanipiga mkwala?
No, kwa sababu kabla hajajibu nilikuwa sijajua.
Kwa hiyo una okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unataka 10.
Divisi nilikuwa nataka 10 kianzio.
Haya, umepata 50. Bado unatudai?
Samla. Mungu awabariki sana.
Asante.
Mwisho mheshimiwa, please. Kwenye hiyo shule mvua zinanyesha, wananchi wamejenga madarasa mawili hayajazekwa. Tusaidie.
Mabati mangapi?
Mimi sio fundi, labda wataalamu.
Unataka
Mimi sio fundi mheshimiwa.
CCM oye! Ukija kwenye mkutano wa mwenezi wa CCM, msemaji wa Dr. Samia, unasema tatizo, unapewa jibu. Hajui mabati mangapi. Tunamuokoaje huyu?
200 mheshimiwa. Nimepewa dondoo.
Umeyatolea wapi?
Please.
Sasa wewe, haya.
Yeah.
Hapo kwenye hao kaka zangu waliokaa huko. Nyie mliokaa high table. Ukiacha laini ya kwanza, hiyo inayofuata amkai bure. Nani ananipa mabati? Haya, mabati mangapi? 10 sichukui. Mwenezi wa taifa anakuja kuchukua mabati 10 kweli? Eti hata ungelikuwa wewe umetoka kote huko. Mabati 30. Tena kwa mtu mweupe kama huyu. Tena mbunge wa jimbo zito Ikungi ameng'oa kigogo, kamhamisha mtu anakaa nje akai tena Singida. Aya, asante. Mabati 100 tunayapata lini? Kwa sababu ahadi nazo bana. Tarehe 5 mwezi wa pili. Mvua hizi zinaendelea kunyesha, wavumilie leo, kesho.
ST Bongo, nyumbani kwanza.